Kama ni mfuatiliaji mzuri wa mpira wa Tanzania kupitia Azam TV, utakuwa unamfahamu mtu anaitwa Jamal Abbas almaarufu Dodi, mtu ambaye anafanya kipindi cha Soka Kijiweni kwa Tanzania nzima. Anayeongoza kuzungumza na wachezaji kwenye interviews ni yeye Jamal Abbas. Sijaamua kukaa kimya, nimeamua kumtafuta tuzungumze naye kwa sababu ni ngumu sana kumuona huyu mtu akizungumza kwenye vyombo vya habari, na ni matumaini yangu pia wewe utakuwa hujawahi kumsikia wala kujua kile ambacho anacho na nini ambacho ashawahi kuulizwa kwenye mpira mzima wa Tanzania na kile alichowahi kukiona. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, kipaza ki mikono salama, mwenzangu ni Albert Mringo aliyekuwa nyuma ya kamera. Huyu ni Jamal Abbas. Tunazungumza mengi, basi na shaka utakuwa na mengi ya kujifunza na kuenjoy kwenye hii interview. Hii ni exclusive interview, niko naye hapa. Nikufahamishe tu Mpenja TV tunakuwa powered na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania, Vunja Bei, wauzaji na watengenezaji wa jezi za Simba pamoja na Singida Big Stars, Merere Sportswear tuko nao, Josen Traders, pasina kuwasahau Mpenja Baba Shop, njoo Kariakoo 2020 wapo pia. Mpenja TV tunazungumza michezo, twende sote. Kwa nini asubuhi unazima simu? Ama kwa nini huwa una tabia ya kuzima simu?
Nina matatizo ya usingizi. Nina matatizo ya usingizi, kwa hiyo mimi ni mwanadamu ambaye nikilala hata mende akianguka nikiamka silali tena. Kwa hiyo mimi nina package ndogo sana ya usingizi. Of course wapo watu wengine usingizi hawana kabisa. Wanalala kwa sindano, wanalala kwa vidonge. Mimi sijafikia hiyo level.
Na ni maradhi.
Lakini mimi nina package ndogo sana ya usingizi. Kwa hiyo mimi ninapopumzika nikisikia hata oh nimepigwa nje, nikiamka silali tena. Kwa hiyo ndio maana kuopo na mimi napigiwa sana simu. Kwa hiyo ndio maana ile nayo namba ya VIP ambayo iko masaa 24, lakini hiyo VIP.
Okay.
Hii namba hii nyingine hii inapigwa sana. Kwa hiyo nikipumzikaga ndio maana nazimaga simu.
Sawa, tuzungumze kuhusu kazi.
Swali yako magumu.
Hapana, kawaida.
Swali magumu sana.
Tuzungumze kuhusu kazi. Kitu ambacho unachokifanya kwenye industry ya habari kwa Tanzania nzima unakifanya wewe peke yako. Soka Kijiweni. Hii idea ya kuzungumza na wachezaji alikuja nayo nani? Ulikuja nayo wewe ama kuna mtu alikuwasilishia?
Hii idea alitoa bosi wangu anaitwa Patrick Kaemere. Mimi nimeajiriwa Azam TV sio kwa hii fani ya kutangaza. Niliajiriwa kwa mambo mengine. Lakini Kaemere ananifahamu. Kwa hiyo Kaemere alipokuja akasema hapana, wewe sehemu ulipo sipo, mimi nakujua vizuri, yani wewe unaweza, kuna kifanya unakiweza. Kwa hiyo Kaemere akanambia, Dodi, sikiliza, wewe una kipaji, yani una talent. Kwa hiyo hii kazi unaoifanya mimi sitaki kuifanya. Kitu fulani wewe unaweza. Tangaza mimi hapo. Nikamwambia unaweza. Maneno yako vile vile ulivyo natural, vile vile. Usije tu ukija kwenye nani uwekti. Kwa hiyo Kaemere ndo mtu pekee aliniconvince na aliniinspire sana niweze kufanya hii kazi ninayoifanya sasa hivi. Kwa hiyo ni Patrick Kaemere. Lakini idea aliniambia wewe tafuta tu jinsi ya idea ya kufanya, lakini kutangaza unaweza. Sasa mimi nashindaga sana timu yangu ya wauni, mimi muuni lakini mimi msela mavi.
Wewe muuni.
Kwa hiyo timu yangu ya wauni ni Friends Ranger. Unajua Friends Ranger? Wanachukua mpaka hiyo hii wanaichukua hii. Wakiitaka wanaichukua, haina shida.
Hausumbui.
Pale Magomeni Kagera kuna timu inaitwa Friends Ranger, chama la Masela hilo, chama la sasa wachezaji wote Tanzania asilimia kama 40 wamepitia Friends Ranger kwa mtu mmoja anaitwa Eli Mzozo. Unajua kumsikia Mzozo?
Jina Swege.
Huyo ndo baba wa wachezaji wote. Kwa hiyo sasa maskani nilikuwa nakaa sana maskani ambapo kwa kijiweni hapo. Kwa hiyo wachezaji wengi sana wakina Luna Moshi Bobani, sijui wakina Nyoso, wakina nani, yani wakitoka kwenye mechi lazima pale baadaye waje pale. Kwa hiyo nikasema sababu nakaa sana na wachezaji wanapiga story, kwa nini vile vile tunapiga story tusiweke kamera tu ikawa program? Ndio idea ilikuja hivi. Kwamba vile vile tunavyokaa tuna kina Boban tunapiga story hivi na nini, kina Jabiri Aziz, wakina Shabalala huyu ndio maskani pamoja. Shua Boy ndio maskani hiyo yote. Yaani kwa hiyo kina Shua Boy tunakaa nao sana sisi pamoja pale. Sasa kwa nini vile vile tunavyokaa kina Shua Boy na kina Boban na kina Shabalala, kwa nini tusiweke kamera tu ile ile ndo tukatoa tu yale make Story ukikana wauni unajua story zao.
Maneno yale yasintofahamu.
Kuna maneno makali mengi sana. Kwa hiyo tuchuje tu maneno makali tupeleke ujumbe kwa wananchi. Kwa hiyo idea ilikuja hivi.
Sawa. Nataka kufahamu kipindi bora ambacho kufanya wewe ni kipi? Cha Soka Kijiweni ambacho ulikaa kijiweni na mchezaji akasema hichi nimetoa kitu bora sana mpaka hapo ulipofikia leo.
Viko vingi. Viko vingi. Labda uniulize kipindi ambacho wewe, viko vingi bora. Labda uniulize katika vipindi vyako bora kipi ambacho wewe unakipenda. Sababu bora viko vingi.
Ndio.
Samahani kwa kufundisha swali. Kwamba bora viko vingi. Katika vipindi vyako vyote kipindi gani wewe unakiona kizuri zaidi?
Mimi nimetazama vingi, lakini wewe ndo mfanyaji. Katika hivyo vingi basi sawa, nitafutie vitano.
Cha kwanza cha Makame.
Makame.
Sio Makame wa Namungo sasa. Makame yuko Zanzibar.
Okay.
Nilikifanya Zanzibar. Cha pili cha Salamba.
Salamba, yes.
Salamba yuko stendi. Yuko stendi tulikifanya Shinyanga. Hata Mpenja aliingia katika hiyo program aliingia na alitangaza mpira.
Salamba yule ambaye kapita Simba.
Salamba ya yuko ambaye alienda Simba sasa sijui yuko wapi. Kipindi kile Salamba yuko Lipuli. Hii mechi ilikuwa na stendi, kwa hiyo Shinyanga.
Ya moto.
Kocha Matola. Alafu cha tatu Kisturi Shua Boy, mfuga njiwa.
Okay. Kwa nini Kistuli? Yaani kwa nini unamuita Kistuli?
Kwa sababu unajua Shua Boy alikuwa fullback mfupi. Ndio maana tunamuita Kisturi.
Shobo alikuwa
Alikuwa fullback ya kushoto. Fundi wa mpira.
mwaka gani?
French Ranger sasa mambo yule mtoto wa French unajua. Kwa hiyo alianzia kule kucheza, alianzia fullback.
Okay.
Alicheza namba nyingi sana Shua Boy mpaka pale alipofikia. Kwa hiyo cha tatu cha Shua Boy. Alafu kuna program ya Feitoto ya Zanzibar JKU. Alafu kuna program ya nani wa Masawe, Jacobo Masawe. Mchaga pekee anacheza mpira Tanzania, Jacobo Masawe wakati yuko stand. Hizo ndo program ambazo kwangu mimi mpaka leo sometimes wanazishughulikia shughuli yake. Zilikuwa zina ubora sana.
Sawa sawa. Kwa Simba na Yanga kwa sasa hivi currently, kwa vikosi ambavyo vipo, nikwambia tafuta mchezaji mmoja Simba, mchezaji mmoja Yanga, ukae nao kijiweni ufanye nao kipindi, unamchagua nani na nani?
Wa ndani wa nje.
Wa ndani. Alafu tutaenda kwa wa nje.
Wa ndani wa nje sasa swali tena.
Tuanze na wa ndani.
Wa ndani Mwamnyeto ana story nyingi sana.
Okay.
Mimi wazazi sinawajua.
Ndio, ndio.
Mwamnyeto yule ukikaa naye, yani Mwamnyeto Mwamnyeto aboi. Yani aboi. Kwa hiyo Mwamnyeto mimi nikikaa naye tutapika chakula kizuri sana.
Okay.
Kwa Simba Aishi.
Okay.
Aishi. Unajua raha ya program umpate mchezaji na yeye kidogo muongeaji.
Ndio.
Ushafahamu. Kwa hiyo Aishi muongeaji. Ushaikuwa na program ya mimi na Aishi niliyofanya?
Ndio.
Kwa hiyo Aishi muongeaji. Kwa hiyo program ya Aishi, yani Simba namchukua Aishi, huku namchukua Bakari.
Sawa.
Hata Fei muongeaji.
Sawa. Wa nje tuanze na Simba.
Kwa Simba wa nje Chama sio muongeaji. Chama yuko cool sana. Wa nje Okra muongeaji.
Okay.
Muongeaji sana sana, na nishapiga naye sana story hiyo. Yaani kanisimulia vitu vingi sana vya huko kwao. Natamani yani ile nilikuwa nimeweka kamera. Kwa Simba of course, kwa Yanga of course. Si mwenyewe mwenye mitandao yake. Si Morrison bwana.
Ana kwa muongeaji.
Lakini yule vituko haviishi, kwa yule lazima anakuwa na mambo mengi sana Morrison.
Sawa. Unaamini mpira wa Tanzania bila mitandao ya kijamii hauendi?
Sasa unaniingiza kwenye
Alafu kisha nijibu hilo uniambie wewe unatumia mitandao ya kijamii?
kwanza subiri nikuulize swali.
Uniulize mimi tena.
Kwa sababu kuna swali lingine inabidi uulize. Wewe unahisi mitandao ya jamii inasaidia?
Nikuulize wewe sasa, wewe unahisi nasaidia kwenye mpira wa Tanzania?
Haisaidii chochote.
Okay.
Kwa sababu Kuna mechi moja Yanga kipindi kile matatizo. Yaani timu yao sio nzuri sana. Simba ndo wa moto. Nilimuuliza Fei. Fei leo Simba alivyokamilika, Simba ya moto, Simba alivyokamilika. Kipindi kile msemaji bado msemaji. Kipindi kile msemaji bado msemaji. Nikamwambia kwenye mitandao huko Fei. Fei akaniambia sikiliza Dodi. Nisikilize kwa makini, shafahamu. Mitandao haichezi. Wale watakuja 10 uwanjani na kipa wa 11 na sisi 10 na kipa wa 11. Kwa hiyo watu wa mitandao wote wako nje ya uwanja, tunacheza sisi. Kwa hiyo mitandao haisaidii chochote. Na ni kweli hiyo mechi nakumbuka ilikuwa draw.
Sawa
Na Yanga walikuwa wabovu kabisa, Yanga kina Ajibu kina Fei. Kwa hiyo mitandao haisaidii kitu.
sawa.
Haina hata kidogo haisaidii.
Sawa. Wewe unatumia mitandao ya kijamii?
Mimi natumia, lakini mimi kama nilivyokuambia mimi kidogo msela msela, yani hivyo. Na mimi nataka niajiri mtu. Watu wengi wananiambia babu vipi, kwa nini content unayo hivi na hivi? Yani mimi ndio niko hivyo.
Mwajiri mtu akuendeshee. Okay.
Mtafutie mtu ni mwajiri aniendeshe Instagram yangu. Mimi msela.
Naelewa.
Msela.
Sawa. Dodi, umeanza kutazama mpira wa Tanzania kitambo sana.
Sana.
Na una ufahamu mkubwa na mpira wa Tanzania. Tangia umeanza kutazama hizi Simba na Yanga mpaka hapa tulipofika, kuna kiasi gani zimekwenda kwenye mabadiliko?
TV ndio imeusukuma mpira wa Tanzania sana TV.
Okay.
TV imesukuma sana mpira wa Tanzania. Of course umebadilika, huwezi ukawa sawa na kipindi kile. Mnyonge mnyongeni haki yake mpeni, lakini umebadilika mpira wa Tanzania kidogo, lakini walio boost ni Azam TV.
Ndio.
Yani iko hivyo. Pamoja mimi niko Azam TV, lakini kama kwa hiyo natetea Azam TV, lakini Azam TV ndio imeboost mpira wa Tanzania mpaka hapa tulipofika.
Sawa sawa. Kwa hapa tulipofikia sasa hivi, kwa kipindi ambacho ulikuwa unatazama fitna za mpira umekuwa ukiziona muda mrefu. Sasa hivi zipo?
Kwanza nikwambie mpira wa Afrika fitna haziwezi kuisha.
Okay.
Yaani Afrika nzima mpira hauwezi kuisha. Hata hao Waarabu Misri sijui wapi wamepunguza, sio wameacha kabisa, wamepunguza sasa hivi sababu wao wanakuwa wanachukua watu kweli. Yaani wao wameamua kuinvest zaidi kwenye pitch kwa wachezaji. Kwa hiyo huku kwingine budget wameipunguza kidogo. Sisi huku kwetu bado, huku nje budget bado kubwa, inafanana fanana na budget ya ndani. Sisi bado budget ya nje ni ile ile, inashindana kidogo na bajeti ya ndani. Kwa hiyo fitna kuisha Afrika haiwezekani. Ni ngumu. Kwa hiyo fitna zipo na zitaendelea kuwepo.
Na huo unakutana nazo hata kwa sasa hivi?
Nakutana nazo mimi.
Au ushawahi kuona kwa macho sasa hivi kwa wakati huu tuliopo?
Unajua sasa fitna fitna ni deformation, unajua hiyo eh.
Au unakufunga?
Kwa hiyo kwa sababu hamnaga ushahidi. Lakini zipo, lakini ushahidi hamna. Ndio maana sometimes unakuta timu inaruka ukuta. Kwa nini wanaruka ukuta? Unahisi kwa nini wanaruka ukuta? Unavyohisi.
Sijui.
Eh?
Sijui.
Mlango kwani si upo? Au hujawahi kuona timu imekataa kuingia vyumbani?
Ndio, sijui.
Kwa nini hawaingii vyumbani? Mtu yuko tayari alipe fine nafikiri 500,000. Bora alipe, lakini watu wanavaa kwenye basi. Mimi nishawahi kuona kuna timu, sitaki kuitaja jina, waliamua kuvaa kwenye basi. Yani basi limepaki mbele, wamevaa kwenye vyumba wajaingia. Kwa hiyo kama wewe mwenyewe binafsi mtangazaji ushawahi kuona kwamba timu haziingii vyumbani, maana fitna bado zipo.
Sawa sawa. Kwa mwaka huu 2022, kwa namna ambavyo umezifuatilia hizi Giants wa Tanzania, Simba na Yanga, nataka unipe tathmini yako fupi. Nani ambaye unamuona anakwenda kwenye nchi ya ahadi kwa mafanikio, kuanzia kwenye uongozi unaofanya kazi mpaka uwanjani, kwa namna ambavyo wanacheza, uwekezaji wake, akili na kila kitu ambacho wamewekeza kwa ajili ya kuiongoza hiyo timu, wapi wanakwenda kwenye nchi ya ahadi?
Katika hao wawili hawa. Bwana nitafutie ugomvi na watu. Maana nikiongea ukweli hapa shida. Acha nipate dhambi niongee uongo.
Sawa.
Dai bana mimi Yanga wana watu.
Yanga wana watu pamoja mapungufu wanayo kwenye uongozi wao kidogo, lakini mimi naweza nikasema yani Yanga wana watu lakini Simba wana viongozi wa mpira. Yani Simba wana viongozi wa mpira.
Okay. Lakini Yanga
Yanga wana watu na viongozi wanao, lakini Simba wana viongozi wa mpira.
sawa. Tofauti ya watu na viongozi wa mpira ni
Ah bana, wewe sasa ndio unakwambia kunitia kwenye shida. Maana yake hapo kwamba yani kwamba mtu kashaelewa. Yaani unajua Simba wana viongozi wa mpira ujue.
okay.
Sawa eh? Yanga wana watu. Yanga wana watu kwa sababu hata ukiangalia ile mijitu ya Simba kwenye pale uongozi iko muda mrefu sana. Wewe unahisi try again yuko pale na namna gani Simba? Sawa eh? Wakina Magoli wanakuwa muda mrefu sana wale. Sana. Sasa nifahamu pale mgeni Babra.
Okay.
Yaani wageni pale wakina Murtaza sio kama mgeni Simba. Yaani Murtaza Simba yuko muda mrefu sana. Sana. Unaona? Sasa tuende kwenye haki tu. Engineer S. Umenielewa?
Nakuelewa.
Kwa hiyo wale kule watu wa mpira sana na makorokoro wanayajua sana.
Simba.
Haya nje. Lakini pale ndani pale Yanga wana watu baba, Yanga wana wachezaji, sio mchezo, lakini nje Simba hatari.
Sawa. Kwa namna ambavyo wewe unaamini mpira wa miguu ukiuleta kwenye modern way kwa huu sasa tunasema mpira umekuwa sayansi, si ndio? Na tukichukua ile mpira ambao kwa Watanzania wengi wanaamini sio sayansi, upi mpira wenye mafanikio?
Tanzania si mpira wa sayansi kama unavyosema, sisi hatuutaki na wala kwanza hakuna mbongo atakayekubali mambo hayo, hamna. Kwa sababu sisi kwanza tuna mifumo yetu katika nchi ambayo ina mifumo ya tofauti kabisa duniani. Sisi tuna mifumo tofauti kabisa, hata kuendesha katika timu zetu zinaendeshwa tofauti sana. Hawa professional wakija Tanzania kuna vitu vingi sana wanashangaa. Ni wengi naongea nao wanashangaa vitu vingi sana, lakini mpunga Tanzania upo. Kwa hiyo wanakomaa, lakini kuna vitu vingi sana wanashangaa. Kwa hiyo sisi kukubali mpira kama ni sayansi ni ngumu, lakini Tanzania wako watu wako very smart kichwani. Sio kafikiria Tanzania kwamba hakuna watu smart, yani waelewa, wao wapo. Kwa hiyo wao hao watu smart wanaamini kama mpira ni sayansi.
Ah, okay.
Sasa hao watu smart wenyewe hawatakagi timu nyingine isiingie vyumbani. Yaani wao wanataka timu iingie vyumbani. Sababu nakumbuka Simba na Sevilla, Sevilla waliingia vyumbani.
Ndio.
Hawakukaa huko, Sevilla waliingia vyumbani. Wali mpaka dakika sijui ya ngapi washafungwa goli 4, wakafanya sabu 2 na mechi unajua ilisha. Na vyumbani waliingia.
Moto kabadilika.
Na hawajaruka ukuta. Maana sasa ile ndio science.
Okay.
Kwamba hayo tunawaza sisi hamna kitu.
Sio kitu.
Na mambo yani inawezekana mambo yaliwekwa kama kawaida, lakini wenyewe hawaamini kwenye ile kwamba pale kwenye pitch.
Sawa. Umeanza kutazama mpira muda, hilo halina shaka. Kwa tangia umeanza kutazama mpira wa Tanzania mpaka sasa, unakubaliana kwamba Chama ni kiungo mchezeshaji bora kuwahi kutokea kwenye ardhi ya Tanzania? Mbona umecheka?
Pamoja wanigombanisha na watu, Chama hatari. Chama hatari.
Bora kuwahi kutokea.
Mimi binafsi Chama amemzidi Bobani utulivu. Haruna Moshi Boban Mawela, ushawahi kumuona?
Ndio.
Umemwona kwenye ubora wake au umemuona hivi mwisho mwisho?
Mwisho mwisho.
Ushaona Haruna Moshi Boban ni hatari, ndio mithili kama vile Chama, ila Chama kuna vitu vingine extra. Chama kwenye box anakuwa kama amepoa. Yaani hakuna mchezaji ambaye akifika kwenye box akawa mtulivu akapoa hivi. Kwenye box wachezaji wote wakifikaga kalipaisha. Mara kamgonga mtu.
Kama amekanyaga mua.
Yani mapepe. Chama akiwa kwenye box ni kama vile fiji. Anatulia. Huo ndio tofauti wa Chama. Chama hatari. Kwa sababu Chama timu yote nchi hii akienda anacheza, huyo anacheza na kanje. Wewe unahisi timu gani akienda Chama ataka nje?
Sawa.
Tumpeleke Yanga kwenye eneo la Best 10 kuna Feisal Salum, kuna Stephane Aziz Ki.
Watajua wenyewe anacheza Chama Yanga anacheza. Yaani wanajua wenyewe wataweka hapa, yaani Chama anacheza. Wanakuambia Chama Yanga anakaa benchi.
Mimi sije nakuuliza wewe.
Wa?
Watajua wenyewe.
Yaani anacheza Chama. Tatizo la Chama ndo hivyo, Mungu akupi vyote. Timu ikizidiwa Chama unaweza kumtapika. Yaani timu ikizidiwa, yani ndo watu wanawaplace wale Simba. Sababu Chama akabi kabisa na mtu kama Chama kukaba ni dhambi kwa Mwenyezi Mungu, haruhusiwi kwa sababu yani ana faida kubwa sana kwenye uwanja. Kwa hiyo ukimwambia yule akabe sio aende pass ya press na nini ya.
Namuonea.
Kwa hiyo lazima umwekee watu. Kwa hiyo timu ikizidiwa Simba Chama utamtapika. Lakini Yanga anacheza. Yanga Chama Azam anacheza. Yanga Mtibwa anacheza. Yanga nani Chama sijui wapi anacheza. Yaani nchi nzima Chama anacheza. Ni kama vile ba Feitoto. Feitoto timu yote Tanzania anacheza. Yaani akija kwenu kuna mtu atakaa nje. Hata golikipa mtamweka nje lakini acheze Fei.
Akienda Simba
Yaani atawekwa hata nani nje lakini acheze.
eneo ambalo anacheza Feisal kwa ubora sasa hivi ndio eneo ambalo Clatous Chota Chama anahudumu. Tumlete Feisal Simba, kuna Clatous, kuna Feisal Salum. Mmoja akae mbao ndefu, mmoja aanze.
Mtu bana akishajua mpira bana wanaweza kucheza wote. Wale mafundi. Fei mimi nje sitaki akae na Chama akae nje. Wale si mafundi, waweke wote.
Okay.
Hapo sasa kocha, yani kocha wa mpira. Yaani hapo sasa lawama kwa kocha. Si kama hivyo tunavyolalamika Aziz Ki na Fei. Sawa eh? Lawama kocha, wale wote wanajua mpira. Wape maelekezo jinsi ya kufanya.
Sawa. Aziz Ki
Mchezaji.
top class kwa hiyo kutokea.
Bisa. Na pale hajafunguka.
Okay.
Bado pale.
Hatujaona vingi.
Bado, yani bado hajafunguka, hajakuwa bado comfortable kwa sababu Yanga yuko free.
Okay.
Ni kama vile tuseme Messi alivyoenda PSG, watu wengine wanasema kama kidogo hapana, yani PSG Mbappe naye vile vile naye anautaka, Neymar anautaka. Kwa hiyo tofauti na vile Barcelona kwamba kila pasi wanatakiwa umpe Messi.
Sawa.
Usipompa Messi kesho mazoezini unakimbia raundi 20 uwanja. Ndio.
Taka usitake. Sawa. Dodi, ni kawaida kwa mtu yoyote ambaye anafuatilia mpira lazima aanze kupenda timu ndio upende mpira wa miguu. Hiyo yuko hivyo duniani. Sidhani kama kuna mtu ambaye ameupenda mpira kabla hajapenda timu. Sidhani kama hiyo ipo.
Ni Fancy Ranger.
Wewe umenijibu, sijakuuliza swali.
Fancy Ranger. Najua ndio linalokuja mimi.
Sawa. Tangia ukiwa mdogo unaanza kutazama mpira wa Tanzania. Nataka uniweke wazi leo, ulikuwa unashabikia timu gani? Sio lazima iwe Simba na Yanga, lakini nataka ambayo ilikuwa inashiriki Premier League.
Maji maji ya Songea wanalizombe. Maji maji ya Songea wanalizombe. Wanangu hao tumeshuka daraja, hatupo kwenye ramani kabisa.
Sio mnyama. Hapa.
Wewe kama unataka kunipeleka huko sawa, sina shida. Yaani watu wengi mimi wanaingia wananipeleka Yanga, wengine wananipeleka Simba, lakini mwenyewe maji maji. Na Fancy Ranger chama la wauni.
Sawa. Tumalize na hili. Unaongea sana Feisal, ni rafiki yako wa karibu. Mnawasiliana mengi. Munguja anajua mpira.
Wako wa Unguja ila Muunguja mmoja. Wako wa Zanzibar ila Muunguja mmoja.
Sawa. Anaondoka Yanga msimu huu kutamatika. Kwa nyepesi nyepesi.
Sijui. Sijui baba. Baba kuna matatizo sijui baba. Kama anaondoka yupo. Kwani hauzwi? Kwani Fei hauzwi?
Inawezekana kafanyika biashara.
Yaani mtu akifika bei hawezi kuuzwa.
Inawezekana.
Inawezekana. Sasa kama anauzwa si yaani nataka uniambie Yanga Fei wamuuzi?
Mimi sijui.
Kuna mchezaji bwana ambaye hauzwi? Kuna timu ngapi moyo unaondoka? Timu ngapi moyo unaondoka?
Nyingi.
Kama hauzwi sawa. Ila kama anauzwa ziko timu ambazo wakamnunua zipo.
Okay.
Kama anauzwa. Kama not for sale ndio hivyo.
Sawa. Cha kumalizia, nataka unichagulie kimoja tu. Una prefer mpira wa Tanzania ama mpira wa nje? Upi ni mpira pendwa kwako?
Mimi napenda sana mpira wa nje.
Okay.
Napenda sana mpira wa nje babu. Yaani niache kuangalia yani Brazil anacheza labda na Uruguay, alafu kuna mechi moja ilikopo nani walikuwa wanacheza Azam na Namungo. Ile siku ilikuwa ni Denmark Saa 1 mechi ziko sawa. Niliulizia matokeo baadaye. Mimi mpira wa nje naangalia sana. Napenda sana ligi ya England.
Chama gani?
You'll never walk alone.
Ah, Liverpool.
Of course.
Okay. Na shabiki ambaye umri umeenda wa Liverpool, huyu ni shabiki wa kweli.
Of course, yeah. The team sisi Liverpool kitambo.
Achana na wao vijana.
Kwa hiyo mimi naangalia sana mpira wa Ulaya.
Okay.
Sana.
Kuna game ya Liverpool na Manchester United na hapa kuna Simba na Yanga zinapigwa siku moja na muda mmoja.
Yeah. Liverpool na Manchester mbali. Anacheza Bolton, anacheza Wolves na Fulham. Simba na Yanga. Wallahi ni Muislamu. Yaani washikaji zangu wa karibu kabisa wakina Hafiz Mubaraka wanajua hilo jambo. Naangalia Wolves na Fulham. Ila macho nitatupia tupia kidogo. Lakini siwezi kuconcentrate na mimi nimevuka. Nimevuka na nimevuka kwa sababu nafahamu. Yaani kuna najua, yani najua.
Sawa.
Ningekuwa sijui ningeconcentrate, lakini najua.
Sawa. Tumemaliza, lakini na kitu kimoja cha kumaliza na wewe. Naomba
Sana, yani leo unataka kunikomesha, umenitafuta sana.
ndio, na ombi moja. Wakati ambapo vipindi vya Soka Kijiweni vinaruka, huwaga natazama. Napenda sana jinsi ambavyo unafanya introduction zako.
Introduction.
Zako ni kufungua kipindi. Sasa leo tufanye hivi. Tufanye mimi ni mchezaji. Sawa, Diego. Mimi kwa jina la kazi naitwa Diego.
Na ukubali nikuulize swali. Kwa hiyo nifanye kama vile na opening, sio?
Open.
Na swali utakubali kuuliza swali.
Sawa, niulize. Niulize.
Na hamtakata, si ndio maana yake?
Ndio, haitakata. Mimi nakupa mic.
Bana, naitwa Jamal Abbas Dodi, Jimmy Dodi. Midfield bamia, midfield laini, midfield mvivu. Raha ya midfield lazima uwe na kitambi kidogo, afu kama nyuma umenyanyuka, umebinuka kidogo. Afu mapasi yote unapiga hapa. Upigi pasi ndani, yote unapiga hapa, ndio midfield. Sawa bwana, niko hapa na striker wangu Diego hapa. Namuuliza swali moja la kizushi. Na ole ni muikate hii. Mchana kuingia guest, tabu kuingia au kutoka?
Bwana, miongoni mwa swali ambalo limeulizwa gumu tangia kuanza hizi kazi ambazo nafanya ni hili. Jibu langu mimi ni kutoka. Kuingia sio kazi, lakini kutoka kwa sababu ushamaliza shughuli, kutoka inakuwa changamoto. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego. Nimezungumza na Jamal Abbas almaarufu Dodi, moja ya watu ambao wana uzoefu mkubwa sana na mpira wa Tanzania tangia tumeanza mpaka hapa tumefika tamati. Matumaini yangu ni kwamba utakuwa umejifunza vingi na kuenjoy. Hii ilikuwa ni exclusive interview. Mimi ni Hussein Mchomvu Diego, mwenzangu na Albert Mringo anayekupa picha angavu yenye hadhi ya kimataifa. Wakati mwingine tena, kwa heri.
Nyie vipi?
Vipi hiyo vipi? Wewe unatokeaje mabati mabovu juu huko? Nashangaa tunaingia ndani moja kwa moja. Popo, hebu mwambie huyu.
Wewe unachelewa wapi? Sasa hivi habari ya mjini Johnson Traders. Hawa ni mabingwa wauzaji vifaa bora kabisa vya ujenzi kama vile mbao, mabati, nondo, misumari, gypsum board na kadhalika. Wenyewe wanapatikana Buguruni Chama, Dar es Salaam. Pia wanampa mteja nafasi ya kuwekeza kidogo kidogo ndani ya miezi 3. Ukimaliza malipo yako wanakupa ofa ya usafiri bure ya kubebea mzigo wako ndani ya Dar es Salaam na nje ya Dar es Salaam.
Oh, in! Wow.